Cleophas Malala, ujibu mama mambo ya mkate na ujibu kale kwa misi amelima, yeye amesema ulimwacha. Lakini kitu mzuri kileo amekuja kumuona rafiki yake. Walikuwa wanatukanana, lakini leo maneno ya baba muko sawa. Na ukitoka hapa umsalimie.
Asante. Asante sana Deputy Governor wetu Mheshimiwa Ayub Savula, Governor wetu wa kaunti ya Kakamega ndugu yangu Fernandes Barasa, Deputy Party Leader wa chama chetu cha ODM, kiongozi wetu Mheshimiwa Oparanya, Party Leader wa DAP Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Party Leader wetu wa Roots Party Mheshimiwa Wajackoyah, gavana wetu wa nguvu wa kutoka kule Trans Nzoia na viongozi wote wakiwemo mama wetu Mama Elsie. Mama Elsie, leo ndio nimeona wewe ndio mwanamke wa kwanza kutembea na fimbo yako in public. Wanawake wengi hawatembei na zao in public. Ni wewe tu unatembea na yako in public. Hiyo fimbo yako iko sawa kabisa. Na mimi naunga mkono uendelee kutembea nayo. Haya basi, kwanza ni kusema tu pole. Mimi mnajua vizuri sana leo tulikuwa na mambo mengi ya kitaifa na tuko mpaka na uchaguzi wa chama cha UDA, lakini nilisema kwamba ni lazima niache yote ambayo inafanyika nikuje niseme pole kwa familia ya ndugu yangu Toto. Toto, kupoteza baba najua ni kitu uchungu sana. Familia yako kiongozwa na mzee, Mama Magi, watoto wenu wote, wakina Tabu, wakina Tajiri, wote familia yenu ni marafiki zetu. Sisi tumekuwa family friends. Wewe ni rafiki ya baba yangu, wewe ni rafiki ya mama yangu, na nikasema wakati wa matanga tuweke siasa kando, tukuje tuomboleze kama familia moja. So mimi ningependa kusema pole sana. Kupoteza mzee najua ni uchungu, na tutakuombea wakati huu. Na Mama Magi, mimi nasema pole. Wewe najua umeumia kabisa, uko na uchungu, umepoteza mzee, na tutakuombea. Na kama hamjui, katika familia hii Mama Magi is my great supporter. Yeye hii familia hata kama Toto aliniangusha, lakini huko ndani ya boma yake hakuniangusha kabisa. Nilipata angalau maombi ya Mama Magi. Mimi nasema pole kama rafiki yangu, nasema pole. Na Toto, hii sadaka yangu ya leo wewe utapatia mama yangu, mama ndo atakula. Asante sana, lakini wewe ni rafiki yangu. Wewe huyu Toto ni kiongozi, hata kama hatuko kwa siasa yoyote ama yeye yuko kwa mrengo mwingine, yeye ni mtu ambaye tumemuona akitoka chini. Alianza kuwa na taxi inaitwa Sanchez. Kama uliaiona Sanchez town, na ilikuwa taxi huko nyuma kwa boot na kwa kiti ya nyuma yote ilikuwa speaker. Ilikuwa inapiga muziki kabisa hii town. Na akatoka hapo akapanda polepole, tumeona akitengeneza mali yake kwa jasho. Tumeona akifanya kazi mpaka sasa hivi vile mali yako. Huyu Toto is the true example of what we call bottom up. Ni vizuri. Baba Toto, tunakutakia mema na tuzidi kukuombea na tunakutakia mema kabisa. Toto, nimekusikia vizuri sana.
Ukihimiza gavana aliyekuwa gavana Oparanya kwamba wafanye kazi na gavana wa hapa, kwa sababu wakipigana ni wanabiashara ndio wanaumia hapa chini. Mimi wakati nyinyi wote muligana wakati ya kampeni, mlikuwa na wabunge 12, mimi nilikuwa peke yangu. Ilikuwa mimi na Khalwale, na Khalwale tena alikuwa usiku anakuja kwenu. Lakini wakati mlinishinda kura, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kukubali matokeo. Nikasema asiyekubali kushindwa sio mshindi. Na nikasema mimi mahali nipo nitaunga mkono uongozi ambao uko mpaka 2027. So Mheshimiwa Oparanya, kama mimi nilipigana na huyu Barasa na mimi sina shida na yeye, sasa je, wewe mwenye ulimleta unakosania wapi? Kama iko deni wakulipe leo, kama iko koti uliacha kwa ofisi yako hapo, gavana tafadhali tumanisha koti ya Oparanya, wapee Oparanya aende vizuri tafadhali. Tufanye kazi pamoja, sababu mko kwa chama moja. Gavana Barasa, wewe ni mwanachama wa ODM, huyu ni deputy party leader wako, hauwezi kosana na deputy party leader wako. Ndio vile pia mimi naleta nidhamu katika chama cha UDA. Mnaona watu ambao wanajaribu kugusa deputy party leader wetu, ninaleta nidhamu katika chama. Chama ni nidhamu. So kama hauna nidhamu ya kuheshimu deputy party leader, pia uchunge mambo yako pale mbele, waanze kuja kutafutia certificate. Sababu najua mimi nasema ukweli. Kama unataka kusikia sikia. So tufanye kazi pamoja, sababu huyu ndio mkubwa wako wa chama. Huyu ndio ataweka sahihi. Na ukiona anaanza kutembea na mama Elsie, chungana na yeye sana. Atakumwaga. Weka kwa maparabu. Chunga kabisa, chunga huyu mtoto. Chunga huyu mtoto kule. Basi, mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Mimi naunga mkono. And I want this to come very clear. Mimi naunga mkono. Watu wa vyombo za habari mniangalie, nataka kuongea bila kufunga macho. Naunga mkono hii maneno nasikia Caleb Amisi anasema, hii maneno nasikia Natembeya anasema kwamba ni muhimu kwamba tuwe na kitu inaitwa generational change. Kila kabila inaleta sasa viongozi wapya. Mheshimiwa Osotsi, tulianza hii gurudumu pamoja. Hata sisi hapa kwa Waluhya, mimi naunga mkono kabisa kwamba tuwe na kitu inaitwa generational change. Mheshimiwa Natembeya, wewe wakati unasema, unasimama kule Trans Nzoia unasema Mheshimiwa Atwoli Tawe. Kwanza hiyo maneno ya Bukhungu 3, ati Mheshimiwa Atwoli unakuja unasema kutakuwa na Bukhungu 3. Tunataka tukuambie sisi kama vijana wa Luhya, hiyo mambo ya political brokerage peleka huko kwenu, sisi hatutakubali hiyo maneno. Yes. So mambo ya watu ambao wametutawala kwa miaka sijui 40. Mheshimiwa Atwoli, wewe umetutawala tangu 1992 ati mpaka saa hii tena wewe tukuje kwako, wewe utuchagulie kiongozi. Hii maneno Atwoli tunakuambia hiyo Bukhungu 3 tunasema nini? Bukhungu 3 tunasema nini? Mheshimiwa Natembeya, mimi nakuunga mkono kwa hiyo maneno unafanya kule Trans Nzoia, wewe endelea, sababu wewe unasema kwamba nimeona ukisukuma sana ndugu yetu Manu Weta huko, unasema Weta aende apumzike, si ndio? Anasema ati Weta nini tena, unasema Mudavadi. So mimi nakuomba Natembeya, hiyo list yako haijajaa. Tuko na mandugu wa Weta na Oparanya pia hao waende nao. Huyu Oparanya na huyu Eugene Wamalwa pia waende nao hawa. Haiwezekani bwana.
Vizuri.